Nĩ Ngai ũngĩ. You see, nona harĩa thĩna, harĩa hau niho thĩna ũrĩ, atĩ Ngai rĩ kĩndũ gĩtagwo roho wa Ngai. Rĩu maandĩko makiuga ũhoro wĩgiĩ roho wa Ngai rĩ, maugaga roho wa Ngai nĩ muoyo wa Ngai.
Nyumbani mwa Baba, usihuzunike tena, kitambo tutakutana wenye furaha kamili nyumbani mwa Baba. Usihuzunike tena, kitambo tutakutana wenye furaha kamili nyumbani mwa Baba.
Asante, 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 asante. Usihuzunike, ni muda kitambo tu tutakutana nyumbani kwa Baba tukiwa wenye furaha, tukishamaliza kupigana mapigano ambayo yako katika dunia hii. Karibuni. Ni kipindi kingine tena cha unabii wa Biblia kutoka kitabu cha Danieli. Sasa tutasafiri hadi kitabu cha Ufunuo. Ndio naona maana nimeweka picha nyingine hapa, maana tuko hapa mwisho. Sasa huyu wa hapa atatuelekeza mpaka Ufunuo. Kwa majina ni Solomon, Mwalimu Solomon Ongoya. Nampenda Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu. Ukitaka kutupata unaweza ingia YouTube ukaandika Biblia Neno Imara, utatupata pale, ama Biblia Nuru ya Dunia utatupata pale, ama Present Truth Loud Cry utatupata pale, Warning of Last Day utatupata pale. Alafu nyingine ni The End Time Messengers utatupata pale. Uingie hapo uone. Najua hapo unaweza kuwa hauridhiki ama haupati nafasi ya kusikiza vizuri, lakini sasa ukiingia YouTube ukisubscribe hizo channel utaziona pale mahali kila ambapo kokote tunaenda, na utaona mafundisho yote yako pale ambayo haujaelewa ama yale haukuelewa, kwa sababu huu huwa ni mzito sana kwa wale hawajasikia ama hawajawahi ona ama hawajawahi fundishwa. Sasa huu huwa ni mzito sana. Kitabu cha Danieli na Ufunuo huwa ni kizito sana kuelewa kwa mara moja. Sasa unaweza kutufuatilia huko ukaelewa zaidi. Msomaji, uko sawa? Sasa tuanze. Tunaanza hivi.
Sawa.
Nipe Warumi 13 mstari wake wa 11. Tuanze hivyo. Wacha tuanze na Warumi 13 mstari wake 11, mstari wa 11 hadi 14.
Warumi 13.
Sawa?
Ngapi?
11 hadi 14.
Naam. Tukijua wakati.
Sasa maandiko yanasema hivi. Naam, tukiujua wakati
kwamba sasa ya Kuamka.
Rudia. Tukiujua wakati kwamba, hebu rudia uja, kuna mahali ume
Kwamba sasa ya kuamka katika usingizi.
Saa.
Saa ya kuamka usingizi.
Tukiujua kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekaribia,
imekawia, imekaribia kuwadia,
imekaribia kuwadia. Yaani saa ya kuamka katika usingizi imekaribia.
Sio usingizi wa ama unaolala usiku alafu unaamka asubuhi, sio huo ambao Biblia inaongelea. Hapana. Twende.
Inaendelea kusema, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu
Kwa maana saa ya wokovu wetu u karibu.
nasi kuliko tulipoanza
Yaani saa ya wokovu wetu u karibu sana kuliko saa tuliyoanza kuamini.
kuamini. Kuamini.
Kwa hivyo wokovu uko karibu sana, ama Yesu yuko karibu kurudi kuliko kutoka kule tulikoamini huko.
Ndio.
Sasa yuko karibu. Ndio maana Biblia inasema katika Warumi 13:11, saa ya kuamka katika usingizi imefanya nini? Imekaribia. Twende.
Usiku umeendelea sana.
Usiku umeendelea sana. Yaani usiku ama usingizi ni wakati ambao watu hawajui neno ama hawafahamu neno. Hata fika tu hapo mtumishi, nenda Timotheo wa pili mstari wa 4, Timotheo wa pili mstari wa 4 kuanzia 2 hadi 3.
Timotheo wa pili ngapi?
4 mstari wake wa pili.
Aya, Timotheo wa pili 4 mstari wako wa pili nasema hivi: lihubiri neno, uwe tayari
Lihubiri neno, uwe tayari wakati unaokufaa na wakati usio kufaa.
wakati ukufao kufaa. Ndio.
Twende. Karibia, kemea na kuonya.
Karibia kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Sawa? Twende.
Maana utakuja wakati
Maana utakuja wakati
watakapokataa mafundisho yenye uzima,
watu watakataa mafundisho yenye uzima. Kwa nini?
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe
Sasa watu wamekataa mafundisho ya uzima ama mafundisho ya kweli, wanafata nia zao wenyewe.
wenyewe, watajipatia walimu makundi makundi,
Sasa watajipatia walimu makundi makundi. Yaani watu wamekataa mafundisho ya Mungu, mafundisho ya Biblia, wanajipatia walimu makundi makundi.
kwa kuwa wana masikio
Kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
ya utafiti,
Yaani wanatafiti, wavumbuzi, wanasayansi. Mungu aliona kitambo akaandika pale. Twende.
nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli
Sasa wanadamu watakataa kusikia yaliyo kweli.
na kusigeukia hadithi za uongo.
Wanageukia hadithi za uongo. Ndio maana mtumishi pale amesema, maana hiyo miungu wa watatu ama Trinity God ni mafundisho ya uongo. Sasa ilionekana nikaandikwa pale. Soma, umefika ngapi? Ukifika 3 uvuke, twende Isaya.
Sasa tumesoma mpaka 4.
Sawa, nenda Isaya 30 mstari wake wa 9 hadi 13. Tunaanza namna hiyo. Ni gia namba 2 tunataka kuweka.
Isaya
30 mstari wa 9.
30 mstari wa 9 inasema hivi:
Iseme,
kwa maana watu hawa ni watu wa waasi,
kwa maana watu hawa ni watu waasi,
watoto wasemao uongo,
watoto wanaosema uongo.
watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana.
Sasa hebu sikiza hapa vizuri. Wewe ambaye unasema amri ziliisha pale msalabani, unajua haujui ni amri gani iliisha pale msalabani. Maana amri iliyoisha pale msalabani ni hii hapa. Maana amri ama sheria ya dhambi ilikuwa ukivunja sheria, mshahara wa mauti, yani mshahara wa dhambi ni kifo. Sasa kile Yesu alimaliza pale msalabani ni ile sheria ya kifo, sio amri 10. Amri 10 zinabaki mpaka milele, na hata ukisoma kitabu cha Ufunuo ziko mpaka mbinguni. Waacha hapa, ziko mpaka huko. Na Yesu mwenyewe anasema aje? Haja kuja kutoa hata nukta. Sasa wewe na Yesu tuamini nani? Tunaamini Yesu ama tunaamini wewe? Twende. Kwa hivyo hawataki kusikia sheria ya Mungu. Hao ni watoto wa waasi.
Tembea.
Wawaambiao wajoli msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
Sasa wanaambia wajoli, ukisikia wajoli katika Biblia ni watumishi. Sasa wanaambia msiseme maneno ya haki wala msitoe unabii. Kama kanisani kwako hakutolei hii, jibu lako liko hapo.
Tuambieni maneno laini.
Yaani tuambieni maneno laini, utabarikiwa, utaenda ng'ambo, utaolewa, utazaa, utapokea makonteina kutoka China na hauna hata nini, hata biashara ya njugu ama kuuza njugu hauna, lakini utapokea makonteina kutoka China.
Ndio.
Tuambieni maneno laini. Twende.
Hubirini maneno yadanganyayo,
Tuhubirie maneno ambayo yanadanganya.
Yanadanganya.
Sasa si hatuwezi hubiri maneno yale yanadanganywa ama ya uongo. Tunahubiri Biblia vile imeandikwa.
Imeandikwa.
Sasa ukinichukia mimi shauri yako, hauna bingu utanipeleka. Sasa ni Biblia inasema.
Inasema.
Sasa si hatuwezi sema uongo, maana inasema aje? Tuhubirini maneno ya uongo.
Ya uongo.
Twende.
Tokeni katika njia, geuzeni mtoke katika mapito.
Sasa tokeni katika njia, maana Yesu ndiyo njia ya kweli na uzima. Sasa wanaambiwa aje? Watoke katika njia ya kweli. Twende.
Mkopeseni mtakatifu wa Israeli mbele yenu.
Mkomesheni mtakatifu wa Israeli mbele yenu.
Basi kwa ajili ya hayo mtakatifu wa Israeli asema hivi.
Sasa basi kwa ajili ya hayo mtakatifu wa Israeli asema hivi,
kwa sababu mwalidharau neno hili,
kwa sababu mwalidharau neno hili la Mungu na unabii huu. Maana unajua watu wanashangaa, sasa hizi vitu zina maana gani unaniletea kwa nini? Kama hazingekuwa na maana ama kama hazingekuwa na mafunzo, hazingeliandikwa pale. Maana kila kitu kilichoandikwa pale ni cha kutufunza na kutuonya. Maana hii Biblia wakati wa gharika ama wakati wa Nuhu, wakati wa Adamu haijakuwa, imekuja aje wakati wa Musa. Sasa imeandikwa hii Biblia kwa kutufunza na kwa kutuonya. Na haifai utafsiri Biblia jinsi unavyofikiria wewe ama jinsi unavyotaka. Hapana, yenyewe inajieleza. Twende
na kutumainia jeuri na ukaidi, na kuyategemea hayo.
twende Twende.
Basi uovu huu utakuwa kwenu kama mahali palipobomoka.
Fika hapo, fika hapo, acha tu shift gear sasa. Hebu nipe Isaya 58 mstari wake wa 12.
Isaya.
Nipe Isaya 58 mstari wake wa 12.
Isaya 58 mstari wake ni wa
12. Tukuambie tunaitwa nani?
12 inasema hivi: na watu wako watapajenga mahali palipobomoka.
Sasa watu wa Mungu watajenga mahali palipobomoka, palipokuwa ukiwa, Twende.
ukiwa, palipokuwa ukiwa. Utainua misingi ya vizazi vingi.
Tutainua misingi ya vizazi vingi.
Nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka.
Sasa sisi tunaitwa Waadventista wana matengenezo ama Reformers. Reformers wa kwanza alikuwa nani? Nehemia. Wa pili ni nani? Yohana Mbatizaji. Wa tatu ni Yesu mwenyewe. Wana matengenezo. Twende.
Na mwenye kurejesha njia za kukalia.
Hebu rudia. Mwenye
kurejesha njia za kukalia.
Na tunarejesha njia. Njia manake tunamfuata Yesu, tunarejea kwa Yesu. Maana watu wamepoteza njia ama wamepoteza dira, wametoka katika njia ya kweli. Sasa tunaitwa wana matengenezo, Waadventista wa Sabato. Twende.
Kama ukigeuza mguu wako.
Fika hapo, achia hapo. Sasa Rudi hapo juu, rudi moja. Rudi moja mpaka mbili.
Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarubeta.
Se, Piga kelele usiache. Sasa hii ni kelele napiga, lakini kelele cha maana. Unajua watu, kuna wengine wanaona tu ni kama spika inaguruma hapa. Rrrr. Sasa maandiko yanasema piga kelele usiache. Kwa nini nipige kelele?
Uwahubirie watu wangu kosa lao,
Tunahubiria watu kosa lao, sio wanyama.
na
Wanyama tujatumwa kwa wanyama, tumetumwa kwa watu, kuhubiria watu kosa lao, nikiwemo pia mimi. Twende.
Na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Dhambi zinatajwa kwa jina. Hata ukienda pale pale umeshikwa, umeenda gerezani ama mahakamani, unatajiwa kosa ambayo unahukumiwa na kosa. Hauwezi tuenda pale mahakamani wakuambie hey, we fulani umekosa, kosa lenyewe haulijui. Hapana, unaenda pale mahakamani unaambiwa fulani fulani unashtakiwa umeiba, fulani fulani unashtakiwa umeua. Sasa Biblia inasema hivi, taja nini? Hebu rudia, soma.
Piga kelele usiache,
Hata nataka tu pale, hubiri nini? Hubiria dhambi zao.
uwahubirie watu wangu kosa lao,
Tunahubiri kwa makosa ya watu, sio ya wanyama. Tembea.
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Na nyumba ya Yakobo dhambi zinatajwa kwa jina. Twende.
Walakini wanitafuta kila siku.
Umefika mbili.
Sasa niko mbili, ndio hiyo naendelea.
Ufika mbili alafu tushifti.
Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu,
Sasa wanitafutao kila siku hupenda kujua njia zangu. Yaani wanaomtafuta Mungu, wanaompenda Mungu wanatafuta njia zake. Njia za Mungu ni nini? Ama njia ya Mungu ni nini? Njia ya Mungu ni Yesu Kristo. Maana unapita kwa Yesu ndio unafika kwa Mungu, alafu unashika sheria zake. Ndio pale unasikia wanaotafuta nini? Njia zangu.
Ndio.
Twende.
Kama vile taifa waliotenda haki,
Kama vile taifa waliotenda haki.
wasioacha sheria ya Mungu wao.
Taifa ambalo linatenda haki aliachi sheria ya Mungu. Umemaliza?
Hutaka kwangu amri za haki,
Wanataka kwa Mungu amri za haki. Maana amri 10 za Mungu ni za haki. Ukizifata hakuna kusumbuana na mtu. Hamtasumbuana na mtu yeyote.
hufurahi kumkaribia Mungu.
Ndio tunafurahi kumkaribia Mungu, maana Mungu ni upendo. Maana Mungu ni upendo. Unafurahi kumkaribia Mungu. Sasa unapofanya kitu hauoni kama ni ile sheria ama ni nini. Maana ukisema ni sheria ndio inafanya nini? Inamaanisha wewe bado wewe ni mtumwa wa sheria. Maana saizi ukaiba ukapelekwa pale polisi, wewe ni mtumwa wa hiyo sheria. Maana umeiba ndio umeenda pale polisi. Sasa usipoiba ushikwe uende pale polisi, wewe sio mtumwa wa hiyo sheria. Ama mwendeshaji gari asipovunja sheria ya barabara, yeye sio mtumwa wa hiyo sheria. Lakini ukavunja sheria ya barabara, utaenda polisi, utakuwa wewe ni mtumwa wa sheria ya nini? Ya barabara. Haya, tumemalizia hiyo andiko.
Hiyo imeisha.
Sasa hivi Mungu ama Yesu anasema hakuja kuleta amani katika hii dunia kwa nini? Kwa Injili. Hiyo utasoma, usisome mtumishi. Hiyo utaenda usome Mathayo 10 mstari wake wa 32 hadi 39. Sasa mimi nataka unipe Luka 12 mstari wake wa 49 hadi 53. Hiyo tu, alafu tusonge. Sasa tunataka kufunua huu mnyama wa nne, alafu tuguze tuweke msingi kwa tusome Danieli mahali tuliachia pale 23. Tumalizie hapa, atutume wapi? Tuende tuguze tuweke msingi katika Ufunuo 13. Tuanze sasa Ufunuo 13, kushughulika na kitabu cha Ufunuo 13. Hapa huwa hatuna muda wa kuongea sana, maana hizi vitabu hii, yani kitabu cha Ufunuo na cha Danieli huwa inataka taratibu. Sasa tunakukaribisha pia hapa, tutakuwa na mkutano wa Sabato hapa Kutokea asubuhi mpaka jioni, tukifunga Sabato jioni. Sasa tunawakaribisha hapa mkuje muone. Unajua watu wanasema kwa Sabato huwa wanashinda njaa, hawapiki. Tunakula. Hiyo ni vitisho tu, watu wanawaambia uongo. Tunakula. Sabato haijakuzuia ukule. Inasema hivi, huu yani wakati wa Ijumaa unajitayarisha kupika kila utakula leo, kila utakula leo mpaka wakati unarudi kutoka Sabato, maana unakuwa umechoka. Sasa ukuje uje tu kila unapiga nguo yako pasi, viatu vyako unamaliza. Sio asubuhi ndio unataka kung'ang'ana nguo ilikuwa wapi nini, unaenda kanisani saa ngapi? Saa 6? Hapana, ndio inaitwa siku ya maandalio. Soma hiyo mtumishi, halafu tushifti sasa gia.
Luka 12 ngapi?
49 hadi 53.
46. Inasema hivi:
Soma.
Bwana wake mtumwa huyo atakuja siku isiyodhani na saa isiyojua.
Twende.
Atamkata vipande viwili.
Luka 12:49.
49, acha niende hapo. Nimekuja kutupa moto duniani.
Sasa Yesu anasema hivi, amekuja kutupa moto duniani
na ukiwa umekwisha kuwashwa.
Sasa huo moto ambao Yesu ametupa duniani na ukiwa umekishwa kuwashwa, sio moto wa kuchoma nini, sio moto wa kuchoma manyumba ama moto wa kuchoma vitu gani, takataka, ni moto wa nini? Injili. Sasa neno la Mungu ni moto, maana wakati neno hilo linaingia kwa mafundisho ya uongo linachoma mtu roho, ama likiguza dhehebu la mtu ambayo kuna uongo ndani, mtu anachomeka, anakasirika. Na wewe ni vitabu umesoma, ni vitabu umesoma.
Umesoma. Ndio.
Kwa sababu mimi sijakuja na dini ama mimi sijaandika kitabu, ni kusoma tumesoma.
Tumesoma.
Haya, soma Biblia.
Ni nini nitakalo zaidi?
Sasa Yesu anasema akishatupa moto duniani umewaka, ni nini anachotaka? Sasa hata sisi hakuna, ni kuongeza kuni, moto uendelee kuwaka mpaka vile atasema moto uzime. Sasa si hatuwezi zima, sisi ni kuongezea kuni, maana hata tukizima, hata tukisema hatuwezi hubiri pale, Yesu aliambia aje? Maana walimwambia hivyo hawa walimwambia hivi, ambia hao wanafunzi wako wanatupigia kelele wanyamaze. Yesu aliwaambia aje? Hata hao wakanyamaza. Mungu anaweza mwinulia Abrahamu mawe haya yakafanya nini? Sasa Mungu anaweza hata kuambia mawe yaongee, hata si tukikataa kazi, lakini hatuwezi tukakataa, hatuwezi, lazima tuhubiri kile tumeambiwa, tumeambiwa.
Tumeambiwa.
Maana pale wanasema wanakomesha nani asitoe unabii. Watu wanafikiria unabii pale ni kupiga kelele Jumapili. Hapana, ni hizi unabii za Biblia kuitafsiri. Haya, uko wapi mtumishi? Twende Petero wa pili 3:1. Petero wa pili 3:1.
Petero wa pili. Petero wa pili 3:1.
3:1. Umefika?
Niko.
Twende.
Kadhalika ninyi wake.
Petero wa pili
Ndio hiyo.
3:1, Petro wa pili.
3:1.
Yeah.
Wapenzi, waraka huu ndio wa pili
Wapenzi. Sasa Petro anasema hivi, wapenzi, waraka huu ndio wa pili
ninawaandikiao ninyi, katika zote mbili naziamsha nia zenu
Twende. Twende. Naziamsha nia zenu. Yaani Petro anaamsha nia zetu. Twende. Kwa nini?
safi kwa kuwakumbusha,
Kwa hivyo anatukumbusha nini hicho?
mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu na ile amri ya Bwana na Mwokozi aliyeletwa Na mitume wenu, mkijua kwanza neno hili ya kwamba
Twende. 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 Mkijua neno hili kwamba
katika siku za mwisho
katika siku za mwisho,
watakuja na dhihaka
sasa watu watakuja na dhihaka.
zao watu wenye kudhihaki,
Twende, wale wenye dhihaka wanasema nini?
wafuatao tamaa zao wenyewe na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake?
Twende. Sasa watu wanasema hakuna mwisho wa dunia. Yesu walikuwa wameonekana kitambo, wakaandikiwa hapo na huwa hawaoni. Iko wapi hadi ya kufanya nini? Ya kuja kwake.
Ndiyo, kwa maana tangu hapo babu zetu
Twende. Kwa maana tangu babu zetu
walipolala,
walipolala. Sasa wewe unayejiuliza hapo, hawa watu wanashindwa wakituambia ati Yesu atarudi. Kutoka babu yangu afe akazikwa, babu ya babu yangu wanashindwa wakituambia ati Yesu atarudi, atarudi ama dunia itaisha. Sikia, hiyo ndio jibu lako hapo.
vitu vyote vinakaa hili hiyo
Vinakaa hali ile ile ama vinakaa hivyo hivyo. Twende.
tangu mwanzo wa kuumbwa, maana hufumba macho yao wasione neno hili,
Sasa Mungu anafumba macho yao wale wanauliza hiyo swali, wasione neno hili.
ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani,
Zilikuweko mbingu tangu zamani na nchi pia imefanyizwa kwa maji.
na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu.
Twende, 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 yaani kwa Kristo.
Kwa hiyo dunia ile ya wakati ule
Dunia ya wakati ule
iligharikishwa na maji
yaani ilimalizwa na maji ikaangamia.
ikaangamia, lakini mbingu za sasa
Lakini hizi mbingu unaona za sasa hizi
na nchi zimewekwa akiba kwa moto.
na hii nchi zimewekwa akiba kwa moto. Hii itachomwa na moto, hii imewekewa akiba hivyo. Ile ya kwanza ilienda na maji, sasa hii imewekewa moto.
Ndio, kwa neno hilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia.
Twende. Kwa neno hilo hilo zinalindwa kwa siku ya hukumu na kuangamia. Umefika wapi?
Sasa niko 7.
Wachia 7, wachia hapo,
Acha nimalize.
maliza,
Kwa wanadamu wasioacha Mungu, wasiomcha Mungu.
imeisha.
Imeisha.
Hebu enda 3:8. Hebu fika 8 tuone.
Hapa tu waraka wa Petro
Fika 8.
3.
8. Fika tu hapo 8 chini.
Aya, lakini wapenzi,
Lakini wapenzi,
msilisahau neno hili
msilisahau neno hili.
kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000.
Sasa kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000.
1000.
Sasa hii dunia tunasikia hivi, Mungu aliumba kwa siku ngapi? 6.
6.
Siku ya 7 akapumzika.
Ndio,
Sasa umeambiwa hivi, kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000.
ndio,
Hii dunia imepewa miaka 6,000. Alafu ifanye nini? Mwaka wa 7 ni pumziko, ama tunaenda makambi mbinguni. Maana Mungu akituumba hakukuwa anataka ati tunaenda tunaishi mbinguni. Baada ya dunia kuharibiwa. Sasa unaona hii makambi tunafanya hii, Wasabato wanafanya makambi. Hiyo ndio yani kile kielelezo cha kile tutakachokuwa wapi? Mbinguni, makambi. Sasa huo mwaka ambao shetani atabaki kama amefungiwa hapa, hiyo ndio watu wa Mungu watakuwa wapi?
mbinguni.
Wanajinjoy mbinguni. Mmemaliza?
Na kama na miaka 1000 ni kama siku moja.
Sawa. Sasa nenda Danieli mali tuliachia pale 27:23. Sasa tunataka kumalizia hii na hapa tuvuke hapa, tuweke msingi hapa.
Danieli 7
7:23, maana tu hapo ndio tuliachia.
7:23 nasema hivi: akanena hivi huyo mnyama wa nne
Twende. Akanena hivi huyo mnyama wa nne
atakuwa ni mfalme wa nne juu ya dunia.
atakuwa ni mfalme wa dunia wa nne juu ya dunia. Kwa hivyo huyo ni mfalme wa nne ambaye anatawala dunia yote, huyu mnyama wa nne.
Ndio, ndio.
Twende.
Atakao kuwa mbali na falme zile zote.
Sasa atakuwa mbali na hizi falme zote, hizi pembe 10. Maana hii falme ni Roma ya kipagani na hii ni Roma ya dini. Ndio maana ya hizi miguu, maana hizi miguu miwili. Sasa twende.
Nao utakula dunia yote
Nayo itakula dunia yote sasa na kuikanyaga.
na kuikanyanga na kuivunja vipande vipande.
Sasa Rumi ya kipagani iligawa dunia vipande vipande, ndio inagawa huku ni Amerika, huku ni Kenya, huku ni Tanzania, huku ni Uganda, huku ni Rwanda. Sasa Roma ya kipagani ndio iligawa dunia vipande vipande kulingana na Danieli 20 na ngapi? 7:23.
Ndio.
Twende.
Akanena hivi huyo mnyama wa nne, atakuwa ni mfalme wa nne juu ya dunia, utakao kuwa mbali na falme zile zote.
Twende. Twende. Sasa huo ufalme wa nne utakuwa mbali na hao wafalme wengine wote. Sasa hii ni ile pembe ndogo ambayo itakuwa kando na hao wafalme wengine wote.
24 inasema hivi, na habari za zile pembe 10
Twende. Sasa na habari za hizi pembe 10 katika ufalme wa Kirumi, yani ufalme wa nini?
katika ufalme huo
Wa Kirumi. Maana ukisema Rome, sio Rome peke yake pale Vatican. Maana Rome inamaanisha mataifa mangapi? 10 ya Ulaya. Ndio maana inaitwa Rome.
wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao,
Twende. Sasa mwingine ataondoka baada ya hao ni huyu hapa chini. Twende.
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza,
Sasa huyu atakuwa mbali na wafalme wa kwanza.
naye atawashusha wafalme watatu.
Sasa ni pembe ndogo ambayo inashusha wafalme watatu, ambayo hii pembe ndogo ni upapa, inaitwa papasi.
Ndio.
Ndio pembe ndogo ambayo ikizuka iliangusha falme tatu ama pembe tatu, wafalme watatu. Sasa hao wafalme ni Vados, Ostrogoth na Heruli, ambayo upapa uliangusha chini. Kwa nini? Hawakukubaliana kwa fundisho la utatu, ndio kilifanya hawa wang'olewe, maana walikataa, ndio wakaangushwa, ikabaki 7, ndio wanajiita G7, mataifa ya Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Uswidi na wapi na hizo zingine. Sasa ndio ni 7, ndio zinajiita G7, ndio sasa wakabaki 7. Tembea.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Sasa utawala wa Kirumi ama utawala wa upapa, papasi, inanena kinyume cha Mungu. Twende.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
Sasa utawala wa upapa utadhoofisha watakatifu wa Mungu aliye juu.
naye ataasimu kubadili majira na sheria.
Sasa sikia hapa vile watu walipigwa chenga. Ataazimu kubadili majira na sheria. Majira maana yake ni saa. Saa hii ukauliza mtu sijui ni saa ngapi saa hizi? Saa hii ni saa 1 na 17 ama ni dakika 17. Saa hizi ukiangalia saa yako badala iseme 1 inasema 7. Sasa niulize swali, ulienda shule ukaambiwa 7 inaweza kuwa ni 1? Ulienda shule ukaambia 2 is the same as 8. Kwa hivyo mahali unaweza pata useme, tuseme 4 plus 4, si uandike tu tuone kama utapata. Sasa ataazimu kubadili majira na sheria.
Ndio.
Sasa hata miezi kwa Biblia, hakuna mwezi kwa Biblia uko na siku 31. Miezi yote kwa Biblia iko na siku 30. Hakuna mwaka kwa Biblia uko na siku 365. Zote mwaka mzima kwa Biblia uko na siku 360 flat. Ukitaka hiyo nenda Mwanzo na 7 alafu uende Mwanzo 8, ziko hapo zote zimepangiwa hapo.
Ataazimu kubadili majira na sheria.
na sheria.
Saa hizi unasema uko mwezi wa 8. Ukisoma Kutoka 12 utajua saa hizi hauko mwezi wa 8, uko mwezi wa 5 kwa Biblia. Ataazimu kubadili majira na sheria.
na sheria.
Sasa hebu chukua hii kitabu kidogo hii, alafu usifunge hapo. Sasa tuone, maana inasema ataazimu kubadili majira na sheria. Sasa tunaona ni nani aliyebadilisha sheria, maana sheria ni amri 10 za Mungu, kwa sababu majira ni saa ilibadilishwa. Hiyo saa yako ukienda ukipiga moja, ukitoa saba, ukitoa moja utabaki na 6. 2 ukitoa 8 utabaki na 6. Enda ukizunguka hiyo saa yako yote mzima utakuwa umebaki na nini hapo? Ujijazie mwenyewe. Maana inasema hii pembe ndogo itanena kinyume cha aliye juu, na hii ni upapa.
Ndio.
Haya, umefika hicho kitabu
Ni 129. Aya, hapa tuna kitabu inaitwa Catechism ya maswali na majibu.
129.
Inatokana Catechism ya Kanisa Katoliki.
Soma
Peji yake ni ya 129, inasema ndio.
129. Na mtu unaweza nunua hii kitabu, unaweza enda bookshop ya Catholic ukanunua hii kitabu, maana hauwezi uziwa mahali pengine. Ukitaka Kurani ya Waislamu unaenda bookshop ya Kiislamu unanunua vitabu unasoma. Usiingie tu dhehebu kama hujui na inafundisha nini. Hebu nunua vitabu zao ukasoma. Hata sisi hapa utuchunguze, naenda ukachukua vitabu vya dini, soma, weka Biblia pale uone inaendana na Biblia ama hapana. Ndio maana Biblia inasema aje? Yesu anasema aje? Sijaribuni kila roho mjue zinatoka wapi. Kuzijaribu ni sawa. Soma.
Aya, amri 10 ni zipi?
Sasa hiyo ni katekisimu ya maswali na majibu. Inauliza amri 10 ni zipi? Tusomee amri namba 1.
Utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake.
Ati utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake. Hebu nataka uchukue Biblia usome hiyo, na unasoma Biblia. Kutoka 20 mstari wake ni wa kwanza. Usome katekisimu, unasoma Biblia. Sasa pale imetuambia ataazimu kubadili majira na sheria. Tumeona majira saa ilibadilishwa. Sasa ni sheria, amri 10. Sasa soma hicho kitabu na usome Biblia. Utajua tu wewe mwenyewe ni nani amefanya hizo vitu. Maana Biblia haifichi, inaeleza.
Ya Biblia inasema hivi: usiwe na miungu mingine ila mimi.
Soma. Sasa amri ya kwanza kwa Biblia inasema hivi, usiwe na Mungu mwingine ila mimi.
Ndio.
Soma ya katekisimu ya kwanza.
Utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake.
Haya, tuseme hiyo inaweza kuwa haya, tuende ya pili.
Ya pili wanasema usilitaje jina la Mungu bure.
Aha. Sasa hakuna amri kama hiyo kwa Biblia namba 2, ati usilitaje jina la Mungu bure.
Bure. Ndio.
Hebu soma amri ya pili ya Biblia inasema aje?
Ya pili ya Biblia inasema hivi: usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni
Kwa hivyo amri ya pili ni usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Ya kuchonga.
Amri ya pili katika katekisimu inasema usilitaje jina la Mungu bure.
La Mungu bure.
Amri ya pili imeenda wapi hapo?
Hiyo wameondoa.
Ndio waweke nini? Sanamu.
Ndio.
Haya, nenda amri ya tatu.
Amri ya tatu yao inasema hivi: iweke kitakatifu siku ya Mungu.
Hakuna kitu kama hiyo katika Biblia. Soma amri ya Biblia inasema nini?
Ya Biblia inasema hivi: usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Sasa ni nani, ukifikia tu hapo, ni nani wamebadilisha amri za Mungu ambayo Danieli anaongelea? Si ni Katoliki?
Ndio.
Si ni Katoliki?
Ndio wamebadilisha.
Kuna kuficha?
Hakuna kuficha.
Sasa tufiche nini?
Hakuna.
Ndio maana ndio mnyama wa nne ndio Biblia inaongelea, ndio tunamchinja.
Wanne ndio tunamchinja.
Haya, hebu usifunike kwa kitabu. Sasa nenda ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 173.
Weka kitabu
Yako tu
ukurasa wa
173.
Tusomee hapo.
Aya, Niko
Umefika? Soma.
173 nasema hivi,
Hiyo ni katekisimu ya maswali na majibu Unaweza i-download kwa simu ama ukanunua ujisomee mwenyewe, kama tunasema uongo ama kama una ingine sio kama hiyo, ama tunasema uongo, kuja na yako weka hapa tusome tuone kama isemi hivyo.
kutokana na kanisa Katoliki. Inasema Malkia wa mbinguni.
Haya, inasema nini?
Malkia wa mbinguni.
Malkia wa mbinguni. Soma.
Malkia wa mbinguni.
Inasema ni nani? Anzia hapo. Inasema Maria ni nani?
Furahi, haleluya,
Furaha, haleluya.
kwani aliyestahili kumchukua, haleluya,
Kwa sababu anasema malkia wa mbinguni ni nani huyo?
amefufuka alivyosema, haleluya.
Hebu tuone. Hey. Soma. Nataka uanzie.
Hapa juu.
Nataka uanzie hapa.
Aya, tuombe. Tunakuomba e Bwana.
Soma tu, soma.
Aya, Malkia wa mbinguni, furahi, haleluya.
Sasa hiyo katekisimu inasema aje? Malkia wa mbinguni.
Furahi, haleluya.
Na jana tulisoma kitabu cha Yeremia ikasema wanamfanyizia malkia wa mbinguni nini? Mikate.
Ndio.
Sasa kwa hivyo ambayo ni machukizo nini mbele za Bwana.
Ndio.
Sasa hawa wanasema Maria ndio malkia wa mbingu, Tunawawekelea ama tunasema ukweli?
Wa mbinguni. Hii ni ukweli.
Sasa ni Biblia na hiyo kitabu
tunasoma.
Ndio maana wanasema Biblia inasema watoto hawa ni watoto waasi ambao hawataki nini? Sheria ya Mungu, na wanamwambia aje? Nabii asitoe nini? Asitoe unabii. Maana ndio unaona hakuna makanisa yanaweza toa hii. Maana mama ya makanisa inaitwa nini? Katoliki.
Ndio.
Catholic ama Catholic sio jina ya Kizungu wala ya Kiswahili. Catholic ni jina ya Kigiriki. Inaamini aje? Universal, kanisa la dunia nzima. Twende.
Kwani uliyestahili kumchukua, haleluya.
Hebu nenda 38, 138.
138.
Nenda page 138.
Aya, 138 nasema hivi.
Soma.
Alhamisi ya kupaa kwake Yesu mbinguni.
Sasa hizo ni sherehe ambayo tulikuwa tumeona pale katika kitabu cha Ezekieli.
Ndio.
Maana wanamfanyia malkia wa mbinguni nini?
Mikate. Ndio.
Alafu sasa wao wanakuambia sherehe, yani sikukuu zilizoamriwa.
Ndio.
Sikukuu zilizoamriwa wapi ambayo haziko kwa Biblia? Sasa hizo sikukuu haziko kwa Biblia, unazipata wapi? Hapo katika hicho kitabu. Hebu tuambie hizo sikukuu ni gani hizo?
Sikukuu ya kupalizwa mbinguni Bikira.
Sasa kuna sikukuu ya kupalizwa. Kupalizwa inamaanisha ati ni Bikira Maria ama Maria alipelekwa mbinguni. Sijui ni nani ako na hilo andiko, Maria yuko mbinguni ama alipelekwa mbinguni, atuletee hapa tusome.
Inasema Maria tarehe 15 Agosti.
Ndio maana mwezi wa 8 watu wanakufa kama takataka. Ni hiyo siku ya kutoa makafara kwa malkia wa mbinguni. Unajua shetani anajigeuza kama mwanamke na kama mwanaume. Huyo sio Maria, huyo ni shetani mwenyewe. Maana tuliona hizi utawala zote zinaabudu Mungu mwanamke akiwa na mtoto. Soma.
Sikukuu ya watakatifu wote tarehe 1 Disemba.
Aya, Disemba tarehe 1. Maajali na vifo zinafuatana kwa hizo masikukuu. Bado moja.
Siku ya Christmas tarehe 25 Disemba.
Sasa wewe unasherehekea Christmas, unasherehekea kufatana na andiko kutoka kwa katekisimu, sio kwa Biblia. Umeona mahali shida inakujia?
Ndio.
Na Mungu anasema anachukia hizo sikukuu zenyu.
Hizo sikukuu.
Katika Amosi anasema atawaua watoto wenu. Ndio maana Disemba, tarehe Disemba mwezi wa 8, na ingine ni gani hiyo? Mnakufa katika barabara kila kitu. Maana hiyo ni sherehe ya kuzimu, zinasherekewa kule kuzimu. Wale watu wanakuwa huko wananielewa nasema nini? Hizo ndio sherehe zinafanywa huko kuzimu, maana ni sherehe za mizimu. Uko wapi mtumishi? Sasa ulikuwa umefika Danieli ngapi? Funika hiyo.
Tulikuwa Danieli 7:25.
Unaweza nunua kwa kitabu ukasoma. Usiseme tumejisomea ama tumefaa. Unaweza enda bookshop ya Catholic ama kwa simu yako download catechism ya maswali na majibu, kajisomee hiyo, ziko hapo. Ni wewe usomangi, umeenda tu kanisa, unakaa, unaombewa, unatoka, haujui nafunza nini. Soma. Ulikuwa umefika Danieli ngapi?
Iko 25.
Soma, malizia.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Sasa huyo ndio ananena maneno kinyume chake aliye juu.
Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Sasa yeye upapa ndio umeua mitume, ndio umeua manabii, ndio umeua kanisa la Mungu, ukawadhoofisha watakatifu wa Mungu. Twende.
Naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Ulikuwa umepita hapo, teremka kuokoa masaa.
Aya 26 nasema, lakini hukumu itawekwa
Ni hapo tu 25, lakini kuna kitu sijapata hapo chini.
Hapa inasema, naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Teremka.
Nao atatiwa mikononi mwake.
Sasa watakatifu wa Mungu watatiwa katika mkono wa upapa. Twende.
Kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Wakati katika Biblia inamaanisha mwaka. Nyakati mbili inamaanisha miaka miwili. Nusu wakati inamaanisha nusu mwaka. Ukitoto hizo hesabu yote, ndio nimekwambia hakuna kwa Biblia mwezi una siku 31 ama mwaka una siku 365. Biblia mwaka una siku 360 flat. Mwezi una siku 30, miezi yote. Hakuna uko na less, hakuna uko na extra. Sasa hiyo ndio hesabu iko hapo. Maana Biblia iko na hesabu yote. Sasa hiyo ukipiga kwa mwezi mmoja times 3.5 years unapata 100, 1000 and what? 1260. Sasa hizo siku unazidivert, inakuwa siku moja kwa mwaka mmoja. Vile tumesoma pale Petro akatuambia siku moja kwa Bwana ni kama mwaka 1000. Sasa kipindi hicho ndicho upapa umetesa kanisa kutokea mwaka wa 538 BC to 1798 AD. Ukiminus hapa utapata exactly 1260 years flat. Ndio kanisa limepotea, ndio haya mafundisho yameingizwa. Biblia zote zilikuwa zimechomwa. Sasa ndio wengine wamekuja, hii Biblia ndio iandikwe. Kuna watu wameitwa Waldensians, wakakuja wakina Luther, ndio wamerudi kurudisha hii. Na tena kunawekwa sheria inakuja na New World Order, sheria mpya ya Biblia. Unaona hii? Wacha hivyo unasema saa hizi. Hiyo sheria ikiwekwa, wacha niwaambie, unafikiria ni Ruto anawadungia ng'ombe sindano? Nimewaambia download kitabu inaitwa Laudato Si Encyclical. Soma. Hii nyumba ati affordable house. Ukijua hata utasema hautaenda kuandamana huku. Hebu nenda soma Zefania 1:17. Utauawa tu, damu yako itakuwa kama nini? Mavumbi. Nyama yako itakuwa kama mavi. Ndio maana ya kuandamana. Soma Zefania 1 mstari wake ni wa 17. Ukisoma hapo, Mungu akupe akili ufunguke. Kukiitisha maandamano, ni heri kaa na mama yako hapo, wacha wakuite muoga, maana utapigwa risasi utakufa tu. Sasa wewe na undume yako umeenda wapi? Na ukienda pale uwawe, wewe uko na kesi ya kujibu.
Kwa Mungu. Tafadhali vijana wenzangu, usijaribu, maana ukijua dunia mahali imefika, utawala wa Nebukadneza, gold. Gold inamaanisha aje? Fedha zilikuwa, ikikuja hapa ni silver, inaanza kupungua. Ikikuja hapa, maana hata wale watu wanashindana number 1, number 2, number 3 ndio wanakuwa na zawadi. Kufikia huku chini hakuna zawadi. Sasa tuko hapa udongo na chuma. Hapa mwisho Yesu yuko karibu kuja, ndio hii jiwe nakuja kupiga hapa, inakuja kumaliza ha? Sasa kabla Yesu arudi, hebu nipe Wathesalonike wa pili mstari wa ngapi? Wathesalonike wa pili 3:2-3. Kuna kazi ifanywe ndio Yesu arudi. Haezi rudi kabla hiyo kazi haijafanywa ya kufunua hii yako pale. Haezi rudi kabla hakujafunuliwa hapa. Na hizi tumewekewa kwa Biblia ili ikutayarishe, maana kuna tabu itatokea haijawahi onekana dunia ya Mungu hii kutoka iumbwe. Ukisoma hiyo Danieli tu kiteremuka ama Mathayo, Yesu alisema hivi, hata akasema ole wao wenye mimba na wanyonyeshao. Alihurumia. Maana ya ole ni huruma. Huruma. Soma
Wathesalonike 2 wa pili 2:3.
Soma.
Mtu awaye yote asiwadanganye.
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote.
kwa njia yoyote, Manabii maana
haiji siku ya Bwana
isipokuja kwanza ule ukengeufu,
isipokuja kwanza ule ukengeufu,
akafunuliwa yule mtu,
akafunuliwa yule mtu, awekwe wazi, awekwe, atolewe. Mnasema aje na Kikuyu kuweka mtu bila nguo?
Uchi.
Na Kikuyu mnasema aje?
Kumwiga njaga.
Kumwiga njaga, akwe uchi, afunuliwe ndio Yesu arudi. Sasa ni lazima afunuliwe. Na wanao mfunuo ni wakina nani? Ni watu tu wamoja. Ni kanisa la Kisabato. Maana Wasabato wanajua shetani na shetani anawajua vizuri sana. Maana mafundisho yetu inatoka direct huko na mafundisho ya huku yanatoka direct kwa shetani. Sasa ndio unasikia pale mwanzo anasema nitaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nini? Wa nyoka. Sasa ndio inakuwa adui hapo.
Wacha tuendelee mwalimu, tufike nje.
Soma.
Yule mtu wa kuasi,
yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu.
mwana wa uharibifu,
Unaweza andika tu kwa Tesalonike wa pili.
Yule mpingamizi, ajinua nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu.
yule mpingamizi Sasa huyu anajinua nafsi yake, anajiita Mungu
ama kiabudiwao,
ama anaabudiwa. Sasa si hata ujue tu ni nani anaabudiwa hii dunia.
Aya.
Nani anaabudiwa hii dunia? Si Biblia ndio hiyo tu hapo. Hata sio mimi nimeandika. Mimi kuisoma.
Hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu.
Anaketi katika hekalu la Mungu.
Akijionyesha nafsi yake kama kwamba yeye ndiye.
Anajionyesha kwamba nafsi yake yeye ndiye.
Ndiye Mungu.
Yeye ndiyo Mungu. Afunuliwe kwanza, aweke wazi. Ndio Yesu afanye nini? Arudi. Ni dakika zimeisha, hata sijaguza hapa mahali tulikuwa tunataka kuguza, lakini inshallah kesho tutafanya nini? Tutakuja hapa, tutafika hapa. Kesho tutafika hapa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sasa sijui nitakupa uitane mwito. Acha nimrudishie mchungaji aweze kuitana na atufungie. Na muwe na sabato njema, maana saa hii ni sabato already, maana siku inaanza wakati jua imeanguka pale, ndio siku inaanza. Maana kwa nini ukisoma Mwanzo 1:5, kwa nini Mungu akianza kuumba, Biblia inasema hivi, kukawa jioni, ikawa jioni, ikawa asubuhi. Ni nani anaweza nipee, anaweza nijibu hiyo swali? Unajua sisi tunapenda tukihubiri tunaulizaga maswali na tunaulizwa maswali. Kuna mtu anaweza jua hapo, anaweza niambia kwa nini Mungu alianza kusema kukawa jioni, kukawa asubuhi, ndio akasema ni siku moja? Kwa vile alisema hivyo, maana dunia ilikuwa ni giza.
Sasa kulikuwa ni giza, ndio akasema kuwe nuru, itenge giza na nini na nuru. Sasa kulikuwa ni giza, hakukukuwa nuru. Sasa ndio maana anaanza kukawa jioni, kukawa asubuhi, siku ya kwanza, sio saa 6. Na Yesu anasema pale katika Yohana, je, saa za mchana sio 12? Sasa ni saa 12 za mchana na 12 za jioni zinatengeneza 24 hours, ndio inaitwa siku moja. Nadhani tutafika hapo, maana hizi vitu zote ni lazima tufunue. Ndio Biblia inasema unataja moja kwa moja ndio mtu aelewe. Karibu sana mtumishi.
Asante mtumishi, Mwathani akurathime, Bwana akubariki kwa maana umenena unabii, isipokuwa unabii.